Tanzania, Tanzania. In fact, wa Tanzania kongole, kongole. Jeshi la wananchi kongole. Jeshi la Tanzania kongole. Maana saa hii Mama Samia Suluhu nasikia saa hii unataka kutoroka nchi ya Tanzania. Nimesikia mwenye alikuwa anakudanganya akina Kikwete ashatoroka na familia yake, saa hii wako ndani ya nchi ya Tanzania. Kikwete na familia yake walidanganya mama, saa hii wametoroka, hawako ndani ya nchi ya Tanzania. Saa hii Mama Samia amepanga kutoroka Tanzania. Makosa ni moja, hakuna rafiki, kwa sababu aliharibu urafiki. Saa hii Kenya tumefunga mpaka, huwezi kimbilia Kenya. Tanzania tumefunga mpaka ya Kenya, hakuna mama anaweza kimbilia mali angeenda. Saa hii aliharibu Umoja wa Kimataifa, ana China. Unajua wakati rais anatorokea lazima aulisie Umoja wa Mataifa, nitorokee nchi gani, wampee mahali anatorokea. Saa hii hana mahali pa kutorokea, ila tu mahali nimesikia paka majeshi yake, wanajeshi wa karibu na yeye wanaweza kutorokea nchi ya Uganda. So saa hii mama kama atatoroka, atatorokea Uganda, maana saa hii hakuna ndege ya Tanzania inatembea katika anga za kwingine. Hata hapa kwetu Kenya hakuna mahali ndege ya Tanzania inatembea katika anga yetu. Na ukisikia kwenda Ulaya hakuna, kwenda nchi zingine. Mama ameharibu China la nchi ya Tanzania, ameharibu urafiki wa majirani, ameharibu Umoja wa Kimataifa, ameharibu Afrika Mashariki, ameharibu. Sasa wananchi wa Tanzania, funga kila mahali. Mama asijaribu kutoka, anataka kutoka na gari, anataka kutoroka kupitia kwa barabara, maana ndege hasiwezi paa katika anga za wenyewe. Hata marubani, by the way, wacha nikwambie, kumbe paka wanajeshi hawataki mama, kumbe hata jeshi la wananchi hawataki mama, kumbe hata jeshi la polisi hawataki mama. Paka marubani, nimesikia marubani wamekataa kutorosha mama, wanapeana oda, warubani wanasema oh, mahali niko kuna maandamano, wanadanganya. Hawataki kubeba mama, wanataka mama ateseke hapo ndani. Sasa angalia, Kikwete na wenzake walikudanganya. Sasa mama Kikwete ametoroka nchi ya Tanzania, hayuko ndani. Kikwete hayuko ndani, ametoroka. Wenye walikuwa nakudanganya sasa, na una masomo, umeharibu jina, umechafua nchi yako, hamna uhusiano na nchi zingine. Juzi mkaweka kikao kwa bunge, mkasema oh, akina huyu mtu wa class 7 darasa la 7 Msukuma, mbunge wa Msukuma akasema hakuna kitu mtajifunza ndani ya Kenya. Sasa Kenya tumefunga, mtatorokea wapi? Upumbavu kama huo mahali utapata peke yake, utaenda Uganda, uende kuwa sijui mke wangapi wa nani wa Museveni, uende kuuliza mang'ombe huko, maana hakuna mahali kwingine tena. Sasa hii kimenuka, sasa hivi kimenuka Tanzania, hakuna mahali unaepa ndugu yangu. Ulisema oh, sasa angalia, uliambiwa kwa kataa kutii, uliambiwa kataa kusikia. Sasa saa hii wenye walikuwa nakudanganya wametoroka hawako, utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi? Wananchi, kasa mipaka, Mama Samia Suluhu asitoroke, asitoke nje ya mpaka wake. Aliambiwa hakusikia. Uliambiwa mama, sikiliza sauti ya watu, wacha kufunga makanisa, wacha kufunga watu bila mama, hebu sikiliza. Mama Samia Suluhu yeye ndio anafanya kazi, yani tume ya uchaguzi, yeye ndiye anasema chagua huyu, chagua huyu. Mambo ikienda mahakamani, mahakama ya Tanzania haifanyi kazi, yeye ndiye ako mahakamani, anasema muweke hapo, muweke hapo. Eti walikuwa wamepanga upumbavu, walikuwa wamepanga waweke Tundu Lissu ndani mpaka wakati wa uchaguzi ukifika, wamtoe siku mbili tena, maandamano ikiwa waseme ya kwamba yeye ndiye amepanga maandamano. Tundu Lissu ni mtu msomi, mwanasheria, msomi, wakili. Kukuwa wakili sio ujinga, sio mchezo. Amekula makaratasi, amesoma. Tundu Lissu akajua ya kwamba wanataka nitoke, waniwekee lawama ya kwamba mimi ndio nimepanga maandamano. Akasema sitoki. Hii miezi yote, miezi chuka, karibu mwaka mzima, miezi 7, mwanaume wa wenyewe ako ndani bila makosa.
Sasa makosa ya uhaini ilienda wapi? Makosa ya uhaini aliwekewa eti atanyongwa, ilienda wapi? Mbona mko mnyonga? Walisema ya kwamba Tundu Lissu amefanya makosa ya jinai, makosa ya uhaini, anafaa kunyongwa. Makosa ilienda wapi? Hii miezi yote amekaa ndani, walikuwa wanapima ya kwamba eti ikifikia wakati wa kura atolewe siku mbili nyuma yake, wakati maandamano ikitendeka tena waseme ni yeye amepanga maandamano, akakataa akasema sitoki mpaka hiyo siku ifike. Sasa angekuwa nje wangesema tena Tundu Lissu ndiye amefanya maandamano, tena mfunge, mtashika nani sasa? Wananchi wenyewe ndio wamekataa, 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 wananchi wamekataa. Utatorokea wapi? Kenya haukuji. Kenya kwanza uonekane ndio kubaya. Sasa afadhali kwingine. Umeona mpaka wa Kenya na Manga umeona Sirari vile wananchi wako na hamu na wewe kuona tu. Mama Samia Suluhu, usijaribu Kenya. Ukitorokea hapa utakuwa kama hot cake. Utakuwa hot cake. Tunakuhitaji, hebu jaribu kukuja hapa. Tunakuhitaji Kenya hapa. Utakuwa hot cake.
Kesi ya Boniface Mwangi.
Eh? Kwanza hapa Kenya uko na kesi. Mama Samia Suluhu, Kenya uko na kesi. Wakati wasomi, wanaharakati, activist wa Kenya walikuja kwako wakiongozwa na mama wetu hapa msomi, senior counsel Mama Martha Karua. Martha Karua ni mwanasheria, mtu amesoma, ako na akili, wakiwa na Boniface Mwangi na Agatha wa Uganda walikuja kukuwa observers. Tundu Lissu ni mwanasiasa, hiyo kesi ilikuwa ni ya kisiasa. So activist wakakuja kusikiliza ni nini kinaendelea, mkawateka, mkateka Mwangi na Agatha. Watu wako wakawanajisi, wakawanajisi. Sasa mama, ukikanyaga Kenya uko na kesi, uko na kesi. Uganda pia uko na kesi, maana mahali kulikuwa na upenyo ungeweza kupenyea ni Uganda. Pia uko na kesi, uliteka na kuumiza na kunajisi mwanao Agatha. Kenya pia. Sasa angalia mama, ujinga ni mubaya na ujinga uko na nguvu sana. Ujinga utangulia, uwerevu toka nyuma. Sasa angalia, ujinga utangulia ukaharibu urafiki wa majirani. Mahali ungetorokea ni Kenya. Kenya uko na kesi. Ungetorokea Uganda, Uganda uko na kesi. Kwingine hapa hauna, umeharibu, umenyamba.
Ruto hata kusaidia kuna shida zake.
Ruto pia hawezi kusaidia naye pia kuna shida zake za Kenya. Sasa hii Ruto amefocus. Unajua pia Kenya tuko na uchaguzi mbeleni hapa. Sasa hii Ruto wetu ana focus juu ya unajua Raila vile alienda Ruto amepanga peke yake, sasa ana focus jinsi ya kudili na majenzi wa Kenya. Na kumbuka 27 kuna mlima mbele yake. So atakuja kuweka akili kwako ama kuna issue ya Wakenya na uchaguzi wa 2027. Pia Uganda, Bobi Wine is taking the nation. Bobi Wine anachukua na huko na huko upumbavu kama huo, wewe na ujinga wako. Nimesikia ulidanganya nani akatuma majeshi hapo, ulidanganya Museveni akatuma wanajeshi hapo. Sasa hivi wanajeshi wako huko na wameshindwa wafanye nini? Mama Samia Suluhu, sikio la kufa lisikii dawa. Ulijaribu kupewa kila aina ya ushauri, wakakushauri. Ukishauriwa unateka, unaua. Ukishauriwa unafunga makanisa. Ukishauriwa unasema mimi sichaua hata simisimisi. Utaua misimisi wapi? Wao wanaotekwa na kukufa wako wapi? Wako wapi? Kumbuka Mama Samia Suluhu, upende usipende, upende usipende, lazima utoke mahali ulikosea, mahali ulikosea. Unaua mashekh Waislamu wenza, wewe unajivalia vitambaa vya Kiislamu. Nilikwambia wacha kujificha nyuma ya dini. Waislamu tunawajua, dini ya Kiislamu tunaijua, inasema kwana China Islamu ni amani. Toa vitambaa za dini, kaa kando, maana unadanganya watu asalamu alaikum. Wewe na Uislamu ni kitu tofauti. Wacha kujificha ndani ya dini.
Kama we ni Muislamu, mbona uue na kuteka Waislamu wenzako? Kama Mama Samia Suluhu ni Muislamu ukweli, mbona uteke mashek wa Kiislamu waue? Mbona ufunge makanisa? Maana kuwa Muislamu na Kikristo sio maadui. Maana tumeona paka mahali wanafanya midahalo mikubwa mikubwa, Waislamu wako hapa, Wakristo wako hapa, wanaongea juu ya Biblia na Qur'an, ni watu wamoja. Mbona ufunge dini? Mbona ufunge kanisa? Mbona uteke wanaokuambia ukweli? Nilikuambia why, upende usipende, tumekufuta katika ulimwengu wa uongozi. Tumekufuta katika ulimwengu wa uongozi. Enda nyumbani, lisa kuku, lisa kondoo, lisa mbuzi na ufanye umalaya wako huko ukiwa nyumbani, sio hapa. Watanzania hoye, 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 kongole, tuko nyuma yenu. We are behind you, tuko nyuma yenu. Mkishindwa tupe signal ya kwamba umelemewa, tukuje moja kwa moja paka huko. Kumbuka ni mawe yanayoongea kwa niaba ya Watanzania, mawe, mawe. Maana ukiongea hayo unatekwa na kupotezwa. Thank you very much for following us. Tuko nyuma yenu, tuko nyuma yenu, msukume kabisa mpaka toke, maana tunataka watu sahi. Wakati mwingine waje tuwaambie ukweli. Msijaribu kuweka mtu hajasoma katika uongozi. Msijaribu kuweka hata kama ni makamu, achunguzwe kiwango cha masomo yake imefika wapi. Yes, achunguzwe kiwango cha masomo yake kimefika wapi. So kuanzia leo hii mkiona mtu amewekwa katika uongozi eti makamu, waziri, muangalie akili yake, masomo amefika wapi. Pasipo na hiyo pia ni maandamano. Sasa angalia, kutosoma imeleta shida, imeharibu mali, imeleta shida katika nchi ya Tanzania. Thank you very much for following us. Ni Mbagwe yanaongea kwa niaba ya Tanzania. Like, comment and subscribe.